Hujielewi. Nashindwa na kama ni kiongozi kama hujielewi pole. Bwana Yesu atukuzwe. Siamshe mtu, nataka kuamsha mtu ambaye anajielewa. Kama ni mwinjilisti simama tu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nina masiku zimekaribia. Na nilikwambia utoke kule nyuma huko nielewa. Takutoka kwa kiboko. Bwana Yesu atukuzwe. Uniform iko wapi? Bwana Yesu atukuzwe. Maana kiongozi lazima ujitoe. Kiongozi lazima ufunge, ushinde kanisani, lazima ukae katika uwepo wa Mungu. Na kiongozi lazima uwe different na watu wengine. Iko wapi zile niliambia mshoni? Ninapiga tu kelele, si ndio? Sikiza mwanangu, yule atakayeamini ujumbe ambao anasema atachukua kilicho ndani yangu. Lakini yule mwana anayenidharau hata nikuombee huwezi barikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wanayenipenda watachukua asali ya madhabahu. Wanayenisikiza, unless tu yule anayekaa vikao hawezi. Bwana Yesu atukuzwe. Inataka uniform, sio mchezo. Nimechoka kuimba. Bwana Yesu atukuzwe. Msipotaka siku hiyo, nitaomba Baba aniletee watu, nitavalisha uniform. Bwana Yesu atukuzwe. Nimechoka dini, ndio napenda kusukumana. Niliwaambia siku moja, hii sio dini. Hii ni kanisa ya Yesu Kristo Mnazareti. Hii sio ile ya maroho. Bwana Yesu atukuzwe. Hii nilisema kwamba unavyojitoa Mungu atajitoa na wewe kwa kazi yako. Lakini ile ya kusukumana, mnafika pale nje mnakaa vikaa, mtakauka. Bwana Yesu atukuzwe. Ninataka watu ambao wanajitoa. Mwanangu, Sundays check, nataka uniform. Nataka uniform. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka uniform. Nimechoka, nataka uniform. Bwana Yesu atukuzwe. Maana niliwaambia siku moja, mimi nimeitwa kuhubiri kwa mataifa. Ni vile siku nimepata mtoto wa kuweka kwa hii madhabahu ili nizidi kuhubiri kwa mataifa. Natafuta mtoto nitakayezaa mwenyewe, atakayesikia na kuhubiri nchini ninayehubiri mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. Ninatafuta mtoto kama Yoshua, maana nina makanisa 5, inabidi zaidi kuwa kwa hizo makanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kwa sababu sijapata bado mtu, sijapata mtu wa kujitolea, sijapata mtu wa kutaka kugharamika, sijapata mtu wa kulala madhabahuni na kumtafuta Yesu, sijapata mtu anayetaka kulea watoto, sijapata bado. Bwana Yesu atukuzwe. Ninatamani sana mkue kiroho. Bwana Yesu atukuzwe. Maana tusipokuwa tunafunga viongozi hakuna mahali tunaenda. Tusipokaa kanisani katika uwepo wa Mungu hakuna kitu tutapatia watu. Bwana Yesu atukuzwe. Najua mtalaumu tu, wewe pastor tupatiangi, pastor tupatiangi, lakini nakwambia ukweli, nitampa mtu anayejua kufunga kila wakati. Nitampa mtu anayeshinda kanisani. Nitampa mtu anayenisikiza. Nitapeana anointing siku hiyo kwa mwenyewe. Mungu ameanza kumwandaa. Niliwaambia siku moja mkicheza nitaamusha jiwe. Ninarudia, mkicheza nitaamusha jiwe. Narudia, mkicheza nitaamusha mtoto msiyemjua aliyedharauliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Nitaamusha katikati yenu mtoto hamtaamini. Atakuwa, nashukuru Mungu maana kuna mtoto amezaliwa Emmanuel madhabahuni, nitaweka roho yangu ndani yake. Nashukuru Mungu kuna Yoshua, nitaweka roho ndani yake. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima tukubali kugharamika. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima tukubali kununua mavazi ya kikuhani. Lazima tuache ugali tununue mavazi ya kikuhani. Lazima tuache usingizi tuishi madhabahuni. Lazima tuchukie kazi zetu tupende kazi ya Yesu. Yesu atuinue juu. Piga makofi kama utaenda vikao. Utaenda kuweka vikao, hiyo pastor alisema, lakini ukweli utabaki ukweli tu. Bwana Yesu atukuzwe. I'm ready. I'm ready nidharauliwe, lakini kazi ya baba yangu lazima iende mbele. Mlishuhudia niliwapiga wachungaji mateke waliokuwa wanataka madawa na kuwa wanawake, niliwachapa mateke, nikaambia ndio madhabahu ya Yesu si madhabahu ya kujichanganya, si madhabahu ya ushindi, si madhabahu ya uchafu. Itakukula na itakuua tu, hata kama upendi, piga makofi. Bwana Yesu atukuzwe. Madhabahu inataka lazima uishi mbele za Mungu. Niwaambie ni kitu, Haya madhabahu nimetolea sacrifice. Na madhabahu fika mahali ukasirika. Bwana Yesu atukuzwe. Maana niliweka agano na Mungu. Sasa tunataka uniform zetu. Bwana Yesu atukuzwe. Tunapoenda mlimani pale tunakuwa uniform ndani. Na mimi nitaenda na watoto wanayonisikiza. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu anasema nawapenda wanipendao, lakini wale wa kunirudisha nyuma nitakuangalia tu, nitaamusha moto. Bwana Yesu atukuzwe. Ninataka watu tuende wapi? Watu wanayekubali kwenda wapi? Mbele. Lakini ukibaki na mshenee nitakuangalia na nainua mwingine. So nipigie makofi. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua nikiwa ndani ya dini, umesikia dada yangu amesema hapa namna gani? Anajua sipendangi mchezo. Bwana Yesu atukuzwe. Hata mama yangu mngemuona hapa leo na dada zangu, lakini Jumapili ijayo mtaona watakuja kuabudu hapa. Kwa nini wakuja waabudu? Maana Mungu ninayemwabudu amemuona, si ni ukweli? Lakini unajua kuna watu wanataka kupembeleza. Injili si ya kupembelezea Bwana. Injili inataka watu visirani. Injili inataka watu waliokomaa. Ukisema sipiti, nasema napita, naenda. Bwana Yesu atukuzwe. Ukisema umerogwa, sema sasa. Mchawi akikwambia utakufa leo, mwambie utakufa sasa. Bwana Yesu atukuzwe. Injili inataka watu visirani Bwana. Injili inataka watu ambao wamekomaa ndani ya Injili, wanayogharamika kwa sababu ya kazi ya Yesu. Piga makofi hata kama upendi. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine mimi hukasirika sana kwa sababu akapi dadangu, simama, simama, simama. Huyu ndio dada huwa naambia kila wakati, ndiye alifanya mimi nimjue Yesu. Huyu mtoto mimi ndio nimemlea huyu mtoto. Baba yetu aliacha huyu mtoto akiwa nursery was miaka 3. Ndugu yangu sahii akiwa miaka ngapi? Mwaka mmoja. Babangu akasema mtapiga nguo viraka itajulikana kala gani. Tukatupwa na mama yangu. Tuliteseka na kuhangaika sana. Ikawa huyu mtoto kifua chake kinauma kila siku na kuishiwa damu. Nilifanya kazi naro kwa kuweza kumlipia kwa hospitali. Mamangu alitembea naye kwa waganga, kwa wachungaji. Hawakuweza kumponya huyo. Lakini niliweka agano na Mungu, nikamwambia Mungu, ukinifanya mimi kuwa mchungaji, nimponye huyu mtoto wetu. Kuanzia 2003 dadangu akiteseka mpaka 2013 hatujawahi pata magonjwa. Mamangu ikawa afanyiwe jicho operation, huwa naambia kila siku. Lakini siku niliweka agano na Mungu na nikamwambia Mungu, sitawahi rudi nyuma na sitakubali madhabahu yako ichezewe. Na ndio maana mimi nimepigwa vita mara mingi, lakini mimi husimama na Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana mimi huwa sipendi ujinga. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana sipendangi mimi ujinga katika madhabahu. Na ndio maana nimekuwa na wachungaji wengi niliwaacha, sasa wako wapi? Wameangamia. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu nataka kuleta vitu ya kung'oa, sijui tufanye nini, tufunike watu vitambaa. Nikamwambia injili niliyopewa si injili ya kuchafuliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu ndiye alifanya. Njoo dadangu, njoo hapa. Yeye ndiye alifanya pamoja na mama yangu, nikaweka agano na Mungu. Nilitoa ng'ombe, nikamwambia, nikafanya agano na Mungu. Nikamwambia Mungu, ukimponya dada yangu, mimi nimemsomesha. Bwana Yesu atukuzwe. Na Mungu alikubali kumponya huyo mtoto. Mungu alikubali. Kifua alikuwa akianza kulia, atalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mama yangu pia jicho hivyo hivyo, tunaishi kwa lani tukiteseka kila wakati. Tunadharauliwa, tukaishi kwa dada mama yangu hapa Kanduru. Ni mkubwa, ni mtu mkubwa sana. Lakini alitufukuza, tulikuwa tunalala nje. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati nikamwambia Mungu, mama yangu alikuwa anaokoka. Lakini injili ile ya dini ile ya kupembeleza sana. Bwana Yesu atukuzwe. Ile injili ya kupakucha, ile injili Yesu atakuja tu kutuokoa watu. Waliimba hizo mawimbo lakini hakuna kitu kilifanyika. Bwana Yesu atukuzwe. Wakafunga vitambaa ya jeshi tu tu, lakini nothing. Magonjwa inakaa kwetu. Bwana Yesu atukuzwe. Mama yangu akawa sijui ndio secretary, shosho yangu sijui nani. Lakini walitembea wakatembea, hakuna wokovu, tuliona nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Nilipovunja ile madhabahu ndio nikampata huyo mke. Mama simama. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati huyo Mungu nilipotoka Narok nikarudi nyumbani, nikamwambia na hii injili sikupata rahisi.
Wakati ule Reverend alijua ya kwamba nimeinuka juu, nimeanza kuombea wagonjwa wapone, alinipiga. Niliishi mlimani, kujificha mlimani. Niliwaambia juzi, simba wala watu walikuwa na nyinyi mlimani. Simba karibu zinirarue mlima Narok, nikitafuta hiyo wokovu. Bwana Yesu atukuzwe. Kuamka kwa miguu yangu nimefungwa na nyoka. Maana niliambia Mungu sitakubali huyu ateseke, dadangu akilia kila wakati. Dadangu alikuwa akianza kulia mpaka anamwaga machozi. Mamangu analia. Nikamwambia Mungu sitakubali dadangu kuteseka. Kama nilivyotangulia kunichukua mimi kwanza. Mungu akasema sikuchukua. Akanipa usingizi mzito, nyoka ikanifunga miguu. Kuamka nasikia kitu baridi, niko mlimani. Nyumba yangu nimefungiwa miezi 6. Sijalipa. Nadaiwa karibu elfu karibu 30 na kitu. Lakini Mungu, nikirudi kanisani kuna vita. Maana wale wachungaji walikuwa wanapenda ukweli, wanapenda drama drama. Wakiambiwa ukweli wataki, wanataka visarakasi tu. Bwana Yesu atukuzwe. Nikaingia hospitali Narok nikaanza kuponya watu. Nikamwambia Mungu, kama nimeponya watu tukiwa na Pastor John, kama hao umerudishia nyama, hao umewaponya, hao umewaponya, nitarudi nyumbani kuponya dada yangu. Niliporudi nyumbani nikaambia watu funga 3 days. Tukafunga 3 days na mamangu. Nikamwita Mungu kwa usiku ile mimi mwenyewe, ndio yule alipona. Akaimba wimbo, ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo ndipo familia yetu ilikombolewa, na ndio maana sitakingi mchezo katika Injili. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana ufika mahali mimi hukuwa mkali, nikiona mtu umempea kazi ya Mungu, anachezea kazi ya Mungu, mimi hukuacha na kuendelea na watu wanayotaka kuenda. Bwana Yesu atukuzwe. Maana kuna watu hushikana na wakuchelewesha katika Injili. Kuna watu wanakuvuta nyuma, wanaenda mbele wanakuvuta. Achana nao. Wewe songa.